Habari hii inatokea mkoani Arusha, wilayani ya Arumeru, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Benki ya Umma ya Tanzania Commercial Bank imejinasibu kufanya vizuri katika sekta ya kibenki huku ikijivunia matumizi ya teknolojia katika kuboresha huduma zao kwa wateja katika ulimwengu huu wa kidigitali. Hayo yamesemwa na afisa mtendaji mkuu wa benki hiyo SK Moshingi katika uzinduzi wa tawi la benki hiyo maeneo ya Leganga Usa River wilayani ya Arumeru mkoani Arusha.
Tawi la Usa River na kujipatia huduma bora kabisa na za kisasa za kibenki. Karibuni, karibuni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa uliotupatia leo ya kuja kuzindua tawi letu hili. Anakata utepe kuashiria kwamba milango sasa iko wazi kwa ajili ya wananchi wake wote kwa ajili ya kujipatia huduma bora kabisa na za kibenki.
Nadhani kwa track record ambayo tumeifanya, hatuna shaka kabisa benki hii itakuwa miongoni mwa benki kubwa katika nchi yetu ya Tanzania muda si mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mfano, faida kabla ya mageuzi haya, benki ilikuwa inapata faida ndogo sana, chini ya shilingi bilioni 1, ambayo nafikiri hata SACCOS zilikuwa zinaweza kutengeneza faida hiyo. Lakini baada ya mabadiliko haya, benki hii sasa hivi inatengeneza faida zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa mwaka na kuifanya kuwa miongoni mwa benki zinazotengeneza faida kubwa 10 bora katika nchi ya Tanzania. Actually kwa miaka miwili iliyopita tumekuwa benki ya 7. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ukuaji wa balance sheet ya benki, benki hii ilipoanza mageuzi ilikuwa na balance sheet ya bilioni 136 bilioni. Lakini baada ya miaka kama 10 sasa, benki hii ina balance sheet ya zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200, ukuaji wa zaidi ya asilimia 1000. Lakini vile vile imekuza mtaji kutoka shilingi bilioni 8 hadi kufikia zaidi ya bilioni 104 katika kipindi hicho, na kutoa ajira mpya zaidi ya 700 na kufanya idadi ya wafanyakazi kutoka 400 hadi kufikia 1100. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, benki hii ni benki inayomilikiwa na serikali, na kwa kipindi hiki chote tumeweza kuonyesha kwamba taasisi hata kama inamilikiwa na serikali ikifanya kazi yake vizuri kwa kuangalia principles za sahihi za uendeshaji wa biashara, kila taasisi inaweza kukua. Na kwa kweli tunashukuru kwamba tumeweza kufikia hapa tulipo kwa leo. Benki hii vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni miongoni mwa benki zinazoongoza kwa ubunifu. Kwanza tulianzisha huduma ya mikopo kwa wastaafu, tukiwa benki ya kwanza iliyoona uwezo wa fursa ya kuwakopesha wastaafu na kulipa mikopo yao kwa kutumia pensheni yao. Kwa sasa hivi tunajivunia kwamba zaidi ya nusu ya wastaafu katika nchi yetu ya Tanzania wanapata huduma zao za kibenki kwetu. Moja, kupokea pensheni zao, lakini vile vile kupata huduma za mikopo ambayo imewasaidia kuimprove maisha yao, kuanzisha biashara, kumaliza ujenzi na kufanya vitu mbalimbali. Lakini vile vile benki hii ilikuwa ni benki ya kwanza kwa kuanzisha huduma za simu za mkononi pamoja na agency banking mwaka 2010. Of course tumeanza siku nyingi na tunaendelea kukua, lakini vile vile tumekuwa na ubunifu. Kama wewe ni mtumiaji wa huduma za Vodacom, kuna huduma inaitwa Songesha. Hii huduma ni ya kwetu, ilianzishwa na benki yetu kwa partnership na Vodacom, lakini vile vile kwa partnership na Vodacom tuna huduma nyingine ya kuweka akiba inaitwa M-Koba. Kwa M-Koba kwa kipindi cha mwaka mmoja tumeshakusanya zaidi ya bilioni 55. Watu wanafungua account online, wanasave online na wanalipana online, wanakopeshana online. Kwa hiyo digital is the way, na kwa kweli kuna kila sababu ya kuwashukuru wafanyakazi na wananchi ambao wanatusupport katika hilo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, la msingi lingine ambalo nidhani ni muhimu niliongea ni kwamba benki hii ilipewa dhamana na kuaminiwa na serikali ku take over benki zingine ambazo zilikuwa zinamilikiwa na serikali, yani benki ya Twiga, benki ya Wanawake na benki za TIB ambazo zilikuwa na changamoto mbalimbali hususan za mtaji, lakini vile vile hususan za ukwasi, yani liquidity. Na mwaka 2018 meja ya kwanza ilifanyika, ikafuatiwa na meja ya pili ya benki ya Wanawake, na baadaye meja nyingine imefanyika 2020, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kumaliza meja hii. Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaipongeza sana serikali yangu ya Tanzania, kwanza kunipa fursa ya kurudi nchini Tanzania, kwa sababu kabla sijakuja kuwa mkurugenzi wa benki hii nilikuwa nafanya kazi benki za kimataifa na nilikuwa nje ya Tanzania.
Lakini vile vile kitu muhimu sana ambacho naishukuru nchi yangu ni kunipa fursa ya kusimamia mageuzi haya.
Na juhudi zenu na jina lenu, niwapongeze sana sana kwa mapinduzi haya. Lakini kikubwa zaidi ni kuwa na benki ya umma ambayo inaweza kuchangia sana kwenye maendeleo ya watu wetu. Na kama ulivyosema hapo awali, bila kupata huduma za kibenki si rahisi sana kupiga hatua za kimaendeleo. Na ndio mfumo huu upo dunia nzima. Sisi tumechelewa kidogo. Kwa wana Arusha, wana Arumeru, ni watie moyo na niwape hamasa kwamba uwepo wa benki hii mahali hapa imewalenga nyinyi. Ingawa si tu kwa ajili ya watu wa Arumeru, lakini ni vizuri mkatumia fursa hiyo iliyopatikana kujiletea maendeleo. Na kukopa hakuna ubaya wowote, kutumia hizi bidhaa zinazotolewa na Tanzania Commercial Bank hakuna ubaya wowote. Kizuri ni kuwa serious na unachotaka kukifanya. Status ya balance sheet inatoa matumaini makubwa kwamba it's a serious bank with a serious management. Kwa sababu management ya balance sheet ni kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, ambacho watu wote wangependa kujua status ya benki wanayofanya nayo kazi, kuna hatari yoyote. Lakini kwa balance sheet yenu ilivyo sasa, kila mtu ana moyo kwamba nikiweka fedha hapa, nikifanya biashara na benki hii, manake fedha yangu na shughuli nazo, mahusiano yangu yako salama. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana bodi, nipongeze management, na sisi tuwaahidi kama mkoa siku zote tutakuwa nanyi. Mimi nisisitize tu kwenye zile product zenu za kilimo. Eneo letu sisi hili shughuli kubwa ni kilimo, na wilaya hii ya Arumeru ni kati ya wilaya ambayo tunaitegemea sana kwenye kilimo kwenye mkoa wetu. Kwa labda benki branch hii nayo ingeweka nguvu kubwa sana kwenye hizi product ambazo zinalenga ufugaji na kilimo cha mazao. Natumaini tukiweza kujipanga vizuri tutatengeneza customer base kubwa zaidi kwenye catchment area hii kuliko eneo lingine. Ukija kule mjini jiji, biashara ndogo ndogo, biashara za kati na biashara kubwa ndio segment kubwa. Lakini huku wakulima wetu wakati mwingine kwa uoga, kwa kutokuelewa na kutokuwa na elimu ya kutosha, hawajui nini cha kufanya. Kwa hiyo wamebaki kwenye ngazi hiyo hiyo. Na sisi kama serikali tunataka kuhangaika sasa kuwatoa kwenye kile kilimo cha kujikimu waingie kwenye kilimo cha biashara ambacho watakuwa wanatumia eneo dogo, lakini wakatumia mbinu za kisasa, uwekezaji mzuri, wakapata tija kubwa zaidi kuliko kutegemea maeneo makubwa ambayo tija ni ndogo. Na sisi tunategemea benki kama TCB atakuwa ni mdau mkubwa sana kwenye eneo hili. Tunaona kwenye awamu hii ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, juhudi kubwa ni kuboresha mifumo yote na kuifanya iwe ya kisasa. Lakini sio hivyo tu, kuhakikisha inamgusa mwananchi mmoja mmoja na mwananchi wa kawaida, ili kuwafanya maisha yao yaboreke zaidi na aweze kuwa na kipato bora zaidi, kuchangia kwenye kuboresha maisha yao, lakini mwisho wa siku kuchangia kwenye maendeleo ya nchi kwa kuimarisha shughuli zao za uzalishaji mali na shughuli zao za kila siku. Mwisho wa siku wananchi hao watakapoboreka, manake na watachangia vile vile uimara wa benki kama ni wateja wa benki.
Nimefika hapa mwaka 2017 mwezi wa pili. Niwashukuru sana, mmeniamini. Tumekwenda wote katika ugumu wa tawi lile, mnakuja mnakuta tumejaa, mnasubiri nje, lakini mwisho wa siku viongozi wote wamesikia, wametupa tawi zuri. Tumeingia hapa tarehe 20 mwezi wa pili. Shukrani kubwa nataka kutoa kwa kipindi kutoka tarehe 20 mwezi wa pili 2020 mpaka sasa hivi Kwa upande wa mikopo tumeweza kukopesha bilioni 6 na milioni 700. Pia tumeweza kuongeza wateja kutoka wateja 2000 tukiwa jengo la posta kwa kipindi kifupi mpaka sasa hivi tuna wateja 6,000. Tunawashukuru sana wana Arumeru kwa kutuamini. Nisichukue muda mwingi sana kwa sababu nimepewa muda kidogo. Naomba niwape amani ya moyo. Njoeni Tanzania Commercial Bank Usa River, mtapata huduma zilizotukuka na zilizozidi vile mnavyotegemea. Tuna wafanyakazi 12 ambao wamebobea katika masuala ya kibenki. Karibuni sana wana Arumeru na washukuru sana.
Makofi mengi kwake Kamala. Fagilia Kamala jamani, safi kabisa. Sasa huyu ndio mwakilishi wetu Tanzania Commercial Bank hapa Usa River, na mmemsikia kwa kauli yake mwenyewe, amewaahidi kwamba atawapa huduma iliyotukuka.